Iqra FM.
Sasa sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza, huu umekuwa ni utamaduni wetu, na lengo letu tunatupa message kwa wengine wasione kwamba wakishirikiana na sisi tutawatupa. Hatuwatupi wakiwa hai, hata wakiwa wamekufa.
Msalie Mtume Muhammad.
Furaha yao ni furaha yetu, huzuni yao huzuni yetu. Ndio mfumo wa BAKWATA tuliojenga. Bi Halima huyu ambaye tumekusanyikia leo, katika moja ya mambo yananiuma ni kukosa kumzika. Inaniuma kweli kweli. Katika mabinti inawezekana ni mwanadamu alikuwa na yake, mtoto akasema alikuwa hivi alikuwa hivi, lakini mimi naijua sana, nasimamia hichi kitengo kwa miaka 8 hapa Mwanza. Nakumbuka mfano mwaka jana, kama tu mfano mdogo, mwaka jana tuko kwenye Badr Day, kabla ya shughuli tarehe 8 tulifanya mwezi 16, tumetangaza kwenye YouTube kwenye nini, saa 8 usiku naona simu yake anipigia, "Shekhe, uko wapi?" Sasa mimi nimepumzika, ndio nimeingia ndani, tumetoka furahisha, shughuli ni kesho, itaanza saa 3 asubuhi. Na ile shughuli tunasema vita vile vya Badri vina watu 313. Kwa hiyo tunataka mashujaa wale 313. Sina chashe mimi kunambia, mbona kunambia? Nikamwambia baba, mimi nisahau, naona mambo mengi. Basi na mimi nitatoa milioni 3.
Msalie Mtume Muhammad.
Huyo Halima huyo. Hiyo nakutajieni moja, zingine sitaji. Zingine hal jazau lihsan, malipo ya wema ni wema.
Illa
Sasa sisi kukaa leo hapa saa 1 kumwombea Mungu, tumempoteza mtu wa aina hiyo, itakuwa tumefanya nini? Tena yeye na mume wake Ramadhani yule, Mwenyezi Mungu ampe subra.
Alhamdulillah.
Yule kijana mtihani kidogo, na watu wengine akifuata maneno ya watu watatoka kwenye dini. Mwambieni atulie, wala Yesu wa kwanza shekha, wala watu wasimbabaishi kwa maneno. Kufa ni kadari ya nani? Allah. Yeye arudi kwenye tarehe tu. Sayyidina Uthman ibn Affan, sahaba wa Mtume, alimuolea Mtume mtoto wake, kama si Ruqayya ni Zainab, akamuoa mtoto wa kwanza wa Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya muda akafa, akaenda tena kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke wangu amekufa. Mtume akasema, bwana, chukua mwingine huyo hapo.
Allahu akbar.
Kawa ndio maana anaitwa Dhunuraini, Adhunuraini, Uthman ibn Affan Dhunuraini, bwana mwenye nuru hizo.
Mbili.
Kawa watoto wa Mtume hawa, wa kwanza kafa, Mtume akampa mwingine, na alipompa mwingine yule akafa.
Allahu akbar.
Mtume akasikia, sasa ningekuwa na watatu ningekupa.
Allahu akbar.
Sasa leo hapa tungeshikana mikono hapa. Oh, sio hapo chinja chinja, maneno ya kijahili tu kama sio Waislamu
Kabisa.
Kwa yule Ramadhani tunampa pole, awe na subra, na inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu amhifadhi. Lakini tunawapa pole wazazi wake wawili kama wapo hai. Mimi alikuwa rafiki yangu sana, lakini alikuwa ananiambia wazazi wake baadhi wako nadhani. Kwa hiyo tuwaombee hao na ndugu zake, lakini wapenzi wake kama mama yangu hapa Khadija Liganga, mume wake, hao wameumia sana kwa msiba huu. Mimi nilikuwa nawatafuta kwa yangu niwape taarifa za msiba wangu, ambaye baba tuko njiani tunakwenda kumzika Halima. Ni watu wameguswa kweli kweli. Na wengine Chama cha Mapinduzi, ile umoja wao wa wanawake. Sasa tumepoteza sisi Mwanza. Katika kiminyano kile cha ubunge, yeye akapata ubunge wa viti maalum kupitia mambo ya wafanyakazi, upande wa wafanyakazi. Sasa tumekosa ile nafasi, sijui kwa taratibu za chama kama itakuja Mwanza, lakini najua labda utaratibu ule waliopata nafasi labda ya pili ndio atachukua. Kwa tumepoteza. Lakini tumepoteza muumini wetu, Muislamu mwenzetu. Licha ya kuwa kiongozi kwenye serikali kama mbunge, lakini tumepoteza Muislamu mwenzetu. Kwa sisi BAKWATA mkoa tunaungana na kila mwenye nia njema aliyemwombea dua. Na hizi dua ziendelee. Atakayeweza kumwombea leo aombe, atakayeomba kesho. Jana juzi ni washukuru watu wa CCM kupitia wazazi. Walinipigia simu hasa, wakaniambia shekhe, tunataka jambo hili ulisimamie. Mama yangu Bi Khadija akasema tunataka usimamie. Katibu yule wa mkoa nani akaambia simamia. Na mimi nikamwambia tuwapeni ujumbe mzito, na niwashukuru na Sheikh Twaha, Sheikh Fadil na Sheikh Ndaki na Sheikh Abdul Warith na wote mliohudhuria kwenda kulisimamia jambo lile.
Na hata ikitokea mtu mwingine akifanya dua afanye na tualike, tutakwenda, kwa sababu huu ndio utamaduni wa waungwana. Tunao mabinti zetu wengi tu wako makazini huko, lakini wengine wanaogopa hata kujitambulisha. Tunao vijana wetu wengi huko makazini wanaogopa hata kusalimu Uislamu. Ugonjwa mkubwa kabisa, mbaya sana. Wewe huna alaka na shekhe wako, huna alaka na dini yako, kisa wewe una cheo serikalini, una cheo kwenye shirika, una cheo kwenye chama. Huyu Halima hakuwa hivyo. Nakumbuka mengi shekhe, mwezi wa Ramadhani ukiandama tu anakuita. Kuna siku alita hapa, shehe uko wapi? Ah, bado niko mjini sijatoka. Ah, tunaweza kukutana hapa kwenye nini polisi hapa Mirongo, tukutane hapa pembeni ya polisi Mirongo. Nakwenda pale, mimi sikukutia chochote, Ramadhani inaanza kesho. Sasa sijui maandalizi yako. Nikisema mmenielewa?
Naam,
Yaani maana yake alifanyaje? Alinicheki.
Allahu akbar.
Yaani alikucheki, alikufedhehesha, alikufedhehesha.
Sijui mmenielewa? Akanifedhehesha pale.
Allahu akbar.
Wallahi nikatoka nimechanganyikiwa. Mara kwanza nikaiona ile Ramadhani imekuwa fupi, tukaona nyepesi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yule binti alipata mtihani hapa katikati, alipokuwa kwanza hapa jiji, ardhi nini, unajua mambo ya kazini, kuna mambo mengi yakatokea, aliyotokea hatuwezi kuyasema, lakini alikuwa mtu wa Mungu. Ametoka tu kwenye ule mtihani akanipigia simu, shehe uko wapi? Mimi na hili na hili na hili na hili. Wako vijana wetu wengi huko makazini, wala hana habari ya dua, hana habari ya kumuona shekhe. Sasa tukiondokewa na mmoja, tunao wengine alhamdulillah wanajitambua, lakini wengine hawajitambui kabisa shekhe. Tena ukimfuatafuata sasa ushe bwana, mabasheshe ukimfuatafuata staki bwana. Sisi tulishaenda mundeni ukashitwaha, tulishaenda kumuona kiongozi mmoja wa Kiislamu yuko serikalini. Tumefika pale tunamsalimia, karibuni na nini, tukaongea naye, tumetupeleka. Tunataka kuondoka. Mimi huyu nikasema basi tukuombee dua. Aba, msiombe, msiombe.
Allahu akbar.
Msiombe, unajua bwana asija kaingia mtu akasema naita udini hapa.
Allah.
Sisi tunakwenda kwenye ofisi za Wakristo. Tukifika wanatuzuia tusitoke. Shehe umekuja niombee. Wewe mtoto wa Kiislamu unakataa kuombewa.
Allahu
Kuna aibu humu. Inna lillahi.
wa inna ilaihi.
Sasa tukiondokewa na mtoto kama huyu Halima ambaye anajitambua, roho inauma sana. Tumepoteza mtu. Tumepoteza mtu hisa wa maana. Kwa maana mtu bi maana al-kalima. Yaani mtu ambaye ilikuwa ukiwa na jambo la dini ukimwambia anatekeleza. Nyie hamkusikia juzi amekufa yule mama yule waziri wetu yule Jenista Mhagama. Mmesikia askofu wake alipokuwa na msifu pale Kilioni, mambo aliyokuwa anayafanya. Ndio inatakiwa vile. Lakini kijana wa Kiislamu wewe unaanzisha vita na mashehe kwa sababu tuko kazini. Unaanzisha vita na taasisi zako za Kiislamu. Ukienda pale anasema mimi nitawakomesha hawa Waswahili Waswahili. Yeye Muislamu huyu. Haoni hata haya. Sasa yule aliyotukatalia dua haikupita miezi mitatu shehe. Bado tulitoka tumehuzunika. Kwa hiyo dua wakati mwingine sio mpaka uinue mikono. Mungu sasa anasikia ndani. Tulitoka tumehuzunika, shaka haikupita miezi mitatu wala wiki tatu. Chuma.
Mashaallah.
Unakataa dua shekhe. Sasa tukipotelewa na watoto kama hawa kina Halima, kwa kweli tunaumia sana. Nilisimama na hichi kitabu nitaka niwasomee. Mlikuwa mnaona tunasoma hapa. Kuna moja ya maneno anasema da'il hirsa ala dunya wa fil aishi la tatma. Asa faqiru kullu dhi hirsin ghaniyu kullu man yaqna fa inna rizqa maqsumu wa su'a dhanni la yanfa. Maneno makubwa sana. Anasema da'il hirsa ala dunya, acha pupa ya dunia, acha kujiona mzungu wewe eti kwa sababu umesoma unajua yes no yes no, uko kazini pale kitu kinazunguka unataka kujiona wewe mkubwa sana. Acha pupa ya dunia. Wa fil aishi la tatma, katika maisha acha tamaa. Umeingia kazini leo unataka leo uwe tajiri. Anasema wala tajmaa min almali, usiendekeze kukusanya mali rafiki yangu. Wala tajri mimman tajma, wewe hujui hizo mali unazokusanya, haujui unayemkusanyia nani.
Allahu akbar.
Sallallahu ala Muhammad.
Naomba nichukue nafasi hii kushukuruni nyote mliopata na kutenga muda mkaja kushiriki katika dua hii. Si tumepoteza kipenzi chetu, tumempoteza binti aliyekuwa anajitambua, lakini kwa kuwa sote njia yetu ni moja, tunamshukuru Mungu na ndio maana tumeamua kumwombea dua. Na kwa sababu hiyo namuomba Mwenyezi Mungu sote kwa ujumla atupe afya na atupe imani ambayo itaendelea kutuunganisha pamoja kama Waislamu, na atuongoze sisi akina mama katika kila lililo jema katika dunia hii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Iqra FM.